Hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Husna's Kitchen, na leo hii nimwaleteni jinsi ya kuandaa wali wa tuna. Makinikini nami hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji vitunguu vitatu ulivyovikata vipande vidogo vidogo, vegetables zako ambao ni karoti, njegere pamoja na hoho za rangi tofauti na French peas. Vile vile utahitaji mafuta vijiko vitatu mpaka 4, tuna wa kiasi chako, lakini mimi nimetumia tuna gramu 400, na hii ndio nimetumia tuna ya mkebe ambayo ni gramu 400 kama unavyoona katika video. Vile vile utahitaji vitunguu saumu pamoja na tangawizi ulivyoviponda kwa kabisa kama unavyoona katika video. Kisha utahitaji garam masala kijiko kimoja, curry powder kijiko kimoja, manjano kijiko nusu cha chakula, chumvi ya kwa kiasi pamoja na Maggi cube kama unavyoona katika video. Vile vile utahitaji maji vikombe vitatu. Nimetumia kikombe hichi katika kupimia maji yangu. Kisha utahitaji mchele kikombe kimoja na nusu, ndimu moja, na mwishowe utahitaji tomato paste ama tomato ya mkebe ya kwa kiasi. Katika sufuria yangu ya kiasi nitaanza kwa kuchemsha vegetables zangu kama unavyoona katika video. Kisha fuatilizia kwa kuweka kikombe kimoja cha maji ili uchemshie vegetables zako kama unavyoona katika video. Finika na uache kwa dakika 5 ama na zaidi. Katika sufuria nyingine tutaanza kwa kupika wali wetu. Kwa hiyo tutaanza kwa kupima maji vikombe vitatu. Baada ya kupima maji, tutafuatilizia kwa kuweka chumvi kijiko kimoja cha chakula. Kisha utafinika na uache hadi maji yako yatakapotokota. Baada ya dakika 10, fungua sufuria yako na maji yako yameanza kutokota. Utafuatilizia kwa kuweka mchele glasi moja na nusu ambao ulikuwa umeshauroweka hapo mwanzoni. Baada ya kuweka mchele, utakoroga na uchanganye kila kitu vizuri. Finika na uache uive kwa dakika 5. Baada ya dakika chache hivi, mchele wako kama unaenda kuiva, kama maji yamepungua, utafunua na uweke vijiko 2 mpaka 3 vya chakula vya mafuta. Kisha koroga ili kuchanganya kila kitu vizuri. Baada ya dakika chache zingine, utafunua mchele wako na ukoroge. Kisha utapima kiini cha mchele wako kama imeiva. Nitafanya kama hivyo unavyoona katika video. Kama bado, utafinika ili upate kuiva kwa mvuke na moto mdogo mdogo. Mchele wetu kama upo tayari kuiva, tutauchukua kama unavyoona katika video na kukuta ama kurusha ili kuhakikisha maji yote yamekauka. Kwa hiyo mchele wetu tutauchukua kama unavyoona katika video na kukuta ama kurusha ili kuhakikisha maji yote yamekauka. Kwa hiyo mchele wetu upo tayari. Utoe kwenye jiko la moto na upakue kwenye bakuli lako kama unavyoona katika video. Na mchele wetu upo tayari. Vegetables zetu zipo tayari kama unavyoona katika video. Utaipua na uziweke pembeni na kuzitoa maji.
Kisha katika karai letu ama sufuria yetu ya kiasi kama unavyoona katika video, hapa tutaanza kukaanga vegetables zetu pamoja na tuna. Kwa hiyo tutaweka vijiko 2 mpaka 3 vya chakula vya mafuta, kisha utayawacha yapate moto. Baada ya kupata moto, tutafuatilizia kwa kuweka vitunguu maji tulivyovikata vipande vidogo vidogo kama nilivyoonyesha mwanzoni, na tuvikaange kwa moto mdogo mdogo hadi vitakapoiva. Moto. Baada ya kupata moto, tutafuatilizia kwa kuweka vitunguu maji tulivyovikata vipande vidogo vidogo kama nilivyoonyesha mwanzoni, na tuvikaange kwa moto mdogo mdogo hadi vitakapoiva. Vitunguu vyetu vikishaiva ama kubadilika rangi kama unavyoona katika video, tutafuatilizia kwa kuweka tuna wetu wa mkebe, kisha tutafuatilizia kwa kuweka vitunguu saumu pamoja na tangawizi tulipovisaga kwa pamoja, na ukoroge ili kuchanganya kila kitu vizuri. Hakikisha unakoroga huku ukibondabonda ili kutoanisha tuna walioshikana. Kisha tafuatiza kwa kuweka spices zetu ambazo nilizoonyesha mwanzoni, ambayo ni curry powder, garam masala pamoja na turmeric na chumvi. Tumetumia spices kutoka kwa Laltia Swahili Spices. Kisha fuatilizia kwa kuweka Maggi cube nusu kama unavyoona katika video. Baada ya kuweka Maggi cube, tufuatilizia kwa kukamulia ndimu moja kama unavyoona katika video. Kisha utakoroga ili kuchanganya kila kitu vizuri kama unavyoona katika video. Kisha tutafuatilizia kwa kuweka vegetables zetu ambazo ni hoho za rangi tofauti, njegere, French peas pamoja na karoti. Kisha fuatilizia kwa kuweka tomato paste ama tomato ya mkebe kama unavyoona katika video. Nimetumia tomato paste ndogo. Kisha utakoroga ili kuchanganya kila kitu vizuri kama unavyoona katika video. Tuna wetu akishakuwa tayari pamoja na vegetables zetu, tafuatilizia kwa kumimina wali ambao tuliupika mwanzoni, tuliweka kwenye kifaa hicho, na tutaumimina ndani ya karai letu kama unavyoona katika video. Baada ya kuweka wali wetu, tutakoroga wali pamoja na tuna tuliokaanga kwa vegetables. Tutakoroga kuanzia chini kuenda juu na kuhakikisha hatuvunji mchele wetu. Kwa hivyo tutakoroga vizuri na kwa umakini. Baada ya kukoroga vizuri na kuhakikisha mchele wetu umeiva na wali wetu wa tuna upo tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa kifaa chochote ambacho utakachopendelea, kama ni hotpot, bakuli kubwa ama chombo chochote.
Kama unavyoona katika video. Andaa kwa kifaa chochote ambacho utakachopendelea, kama ni hotpot, bakuli kubwa ama chombo chochote. Na wali wetu wa tuna upo tayari kama unavyoona katika video. Unaweza kutwalia kwa ndizi ama pilipili yoyote upendayo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mmeipenda. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na unaweza kunifollow katika social media zangu ili kuniuliza maswali yoyote upendayo. Na kwaherini.